Ikhwata lislami wal iman, ahbaba rasulillah, jaa fi sahihi targhibi wattarhib, imekuja katika kitabu cha Sahihu Targhibi Watarhib ukurasa 2560 kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anatuambia ya kuwa anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, moja ya masiku mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna fulanatan, hakika mwanamke fulani amefariki leo, yudhkaru min kathrati salatiha, alikuwa ni mwingi sana wa kusali, wa sadaqatiha, alikuwa mwingi sana wa kutoa sadaqa, wa siyamiha, na alikuwa mwingi sana wa kufunga funga mbalimbali za sunna. Ghaira annaha, pamoja na mazuri yote hayo, pamoja na mazuri yote hayo ya kuswali sana swala za faradhi na za sunna usiku na mchana, pamoja na uwingi wake wa kutoa sadaka, alikuwa akitengeneza mikate mbalimbali kwa mikono yake mpaka mikono ikawa ina alama ya sugu, na anakwenda kutoa sadaka juu ya kile alichokitengeneza kupitia katika mikono yake. Lakini pia pamoja na uwingi wake wa kufunga funga za sunna, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, siyamu Daud. Lakini mama huyu alikuwa na kasoro kubwa moja, ghaira annaha, lakini mama huyu kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, alikuwa akikera sana majirani zake, alikuwa akiudhi sana majirani zake kwa ulimi wake, licha ya ucha Mungu wake, licha ya juhudi zake katika dini na ibada kwa ujumla, lakini majirani zake hawakusalimika na kero za ulimi wake. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa madha qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na kipi alichokisema Mtume Muhammad mteule wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Akasema hiya finnar, huyu mama tayari ni mtu wa motoni. Subhanallah, mcha Mungu katika wacha Mungu, chapa ibada kweli kweli, mwingi wa kuswali sala zote, siyo sala ya faradhi tu, mpaka sala za sunna za mchana na usiku, visimamo vya usiku, sadaka mbalimbali alikuwa akitoa, mwingi sana wa kufunga. Leo unatuambia ni mtu wa motoni ya Rasulullah? Akasema naam, ni mtu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi imethibiti, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, almuslim, muislamu wa kweli kabisa, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake Wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ikiwa Waislamu wenzako hawatosalimika na maudhi ya ulimi wako na mikono yako, hakika wewe sio Muislamu wa kweli. Thumma qalu lahu, kisha wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa inna fulanatan, na mwanamke fulani mwingine sasa naye kaja kufariki masiku machache. Kaja kufariki mwanamke mwingine baada ya mwanamke huyu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa inna fulanatan, na mwanamke fulani aliyefariki leo naye yudhkaru min qillati siyamiha, anatajwa kuwa ni mchache wa kufunga funga za sunna, wa sadaqatiha, na ni mchache wa kutoa sana sadaka, wa salatiha, akisha swali swala za faradhi za sunna alikuwa ni mchache wa kuswali swala za sunna. Walakinaha la tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa na kubwa moja, alikuwa ana tabia njema, alikuwa na akhlaqi njema, alikuwa haudhi na hakeri majirani zake kwa ulimi wake. Famadha qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na huyu mwanamke wa pili? Akasema hiya fil janna, huyu ni mtu wa peponi. Subhanallah, subhanallah. Yule wa kwanza licha kuwa ni mwingi wa kufanya ibada, mwingi wa kusali swala za faradhi na za sunna, na ni mwingi wa kufunga funga mbalimbali za sunna, na ni mwingi wa kutoa sadaka mpaka kupitia katika nguvu za mikono yake. Lakini Mtume Muhammad kambashiria moto, kasema ni mtu wa motoni na anakwenda motoni, sababu alikuwa akiudhi na akikera majirani zake kwa ulimi wake. Subhanallah. Lakini wa pili, licha ya kuwa ni mchache wa kuswali swala za sunna, licha ya kuwa ni mchache wa kufunga funga za sunna, licha ya kuwa ni mchache wa kutoa sadaka, lakini alikuwa ana akhlaqi njema, tabia njema. Majirani zake hawajawahi kumshitaki kutokana na kero za ulimi wake. Mtume Muhammad anasema huyu ni mtu wa peponi. Ikhwata al-Islami wal iman, hadithi hii pia kaitazame katika kitabu cha Imam al-Bukhari al-Mufrad ukurasa 119. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, kabla ya kuingia ndani ya anwani mpya ya khutba yangu, nataka sasa niwaelezee baada ya yule mwanamke aliyekuwa usiku akisoma mashairi, akiimba mashairi usiku wa manane, akisema jama, usiku wa leo umekuwa mrefu na kiza kimekuwa kubwa na totoro. Usiku wa leo umenikosesha usingizi kwa sababu sina mpenzi wa kucheza naye kitandani, akimkusudia mume wake. Na akaapa akasema, ninaapa kwa jina la Allah, lau asingelikuwa Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa zaidi yake, basi kitanda chake kingetikisika pembe zote nne. Chumbani kungelikuwa na heka heka, chumbani kungelikuwa na mechi nzito kabisa, kwa sababu angemuingiza mwanaume sharobaro amkidhie haja zake. Ameshikwa na matamanio Kwa sababu mume wake amesafiri, huu ni mwezi wa 4, na akasema wallahi, asingelikuwa Mola wangu mlezi na nisingelikuwa nina haya, ningemuingiza kidume leo kitanda kicheze cheze kweli kweli. Lakini akasema pia ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari kitanda chake, tandiko lake apande mwanaume mwingine. Sayyiduna Umar aliposikia malalamiko hayo, kipi kilichotokea? Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah aliposikia manunguniko, malalamiko ya mama wa Kiislam akionyesha yuko taabani, yuko hoi kabisa, matamanio yanamzonga na mume wake yuko mbali naye, kipi sasa alichokifanya? Farajaa Umaru ila ibnatihi, farajaa Umaru ila ibnatihi Hafsa radhiyallahu anha. Umar akaenda kwa binti yake mama Hafsa, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, mwanangu Hafsa, hakuna haya katika Uislamu. Niambie ya kuwa mwanamke anaweza kuvumilia muda gani? Anaweza kukaa mbali na mume wake muda gani? Hafsa kwa aibu na haya ya hali ya juu akasema miezi 4 mpaka 6 tukikaa mbali na waume zetu hali zetu zinakuwa ngumu sana. Ndipo Sayyiduna Umar akaandika barua kwa kamanda wa jeshi lake akimwambia komando fulani, mpiganaji fulani, sahaba fulani, ninamtaka haraka arudi hapa Madina. Kamanda wa jeshi anasoma barua ya Umar, anamwambia fulani, Amirul Mu'minin anakuagiza haraka, anakuhitaji Madina, makao makuu ya Uislamu na Waislamu. Kijana akashangaa sana, leo mimi naitwa na Umar, kuna nini? Anafika Madina, Umar anamwambia, japokuwa umekwenda kufanya kazi kubwa, lakini mke wako ana hali mbaya, anahitaji haki zake. Anamrejesha kwa mkewe, anampa ofa fulani ya kukaa na mke wake. Alipofanya hivyo, kisha ofa zilipokwisha, akamwambia rudi kule sasa katika vita vya jihad. Na ndipo Umar akaweka sheria marufuku mwanaume kukaa mbali na mke wake takriban kati ya miezi 4 au 6. Salamu hizi ziende kwa wale ambao walipooa watu wake zao wakakaa nao wiki nzima. Sasa ni mwaka wa 3, mume yuko Ulaya na mwanamke yuko Tanzania. Hizi salamu ziwaendee, na kwamba mnaweza mkaingia makosani ikiwa wake zenu miili yao yahitaji chakula cha mwili, tendo halali la ndoa, alafu mume wake yuko mbali naye. Mtawasababishia Iblis kuwashawishi na kuwapotosha, isipokuwa wachache ambao Allah atawarahamu.